E bana, karibu sana. Mimi ni Shadi Romi, Mr Confidence. Lakini pia kujiunga na sisi unaweza ukabonyeza ile sehemu ambayo imeandikwa subscribe, lakini bila kusahau ku turn on notification kwa kuclick ile button ambayo ina alama kengele hapo kwa chini kidogo, kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu hapa Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Langu jina naitwa Shadi Romi kama nilivyokuambia, lakini pia ukiniita Mr Confidence 360 nitakumetisha kinoma noma. Tanasha Donna ni mwanadada ambaye of course ni mzuri sana kutoka kule Plus 254, yani inamaanisha kwamba Kenya, lakini pia alipata fursa ya kufika hapa Plus 255 Tanzania kwa ajili tu ya kuwa kimapenzi na mzazi mwenzake Diamond Platnumz Chibu Dangote kutoka mbuga Tandale Simba. Sasa Diamond Platnumz bana, sasa hivi ameachana na Tanasha Donna na alibahatika kuwa na mtoto mmoja Tanasha Donna wa kiume, yani dume Simba mtoto, na alipewa jina la Diamond Platnumz kwamba aliitwa na yeye Naseeb Junior, kwamba Diamond Platnumz ni Nasib Senior, lakini pia Junior wake au pacha wake ni yule mtoto ambaye anaitwa Nasib Junior kwa yeye mwenyewe ambavyo alikuwa na madai. Na of course skendo nyingi zilitokea pale katikati kwamba kuna mtu ambaye mchambaji wa Instagram mwanaume, mchambaji mwanaume wa Instagram ambaye anajiita Mwijaku pia alifunguka, alisema kwamba yule mtoto ni wa kwake na ni damu yake, na Mwijaku akataka apeleke jela, akaomba samahani mbele ya umma. Sasa moja kati ya habari ambayo kidogo imetusikitisha lakini pia imetufurahisha kwa watu wengine, lakini pia ni habari ambayo ya kiujasiri. Tanasha Donna amefunguka kupitia chombo kimoja cha habari huko Kenya, akasema kwamba kwa sasa hivi ana mpango wa kuwa na mwanaume na ana mpango wa kuwa na mwanaume wowote. Sasa hivi ameridhika kuwa tu na mtoto wake, na mtoto yule ni faraja tosha tu katika maisha yake, na of course kama akiwa na mpango wa kuwa na mwanaume mwingine atatujulisha kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Na Diamond Platnumz pia aliulizwa kwenye interview moja kwamba shida ilikuwa ni nini mpaka umeachana na Tanasha Donna, akasema kwamba Tanasha Donna of course nilimpenda na nilimwambia Ricardo Momo amshawishi Tanasha Donna abadilishe dini awe Muislamu na mimi nitamuoa, na akifanikisha hilo Ricardo Momo nitampatia gari jipya kabisa. Na of course mpaka sasa hivi Tanasha, unajua kwamba Tanasha amebadilisha dini na anaitwa Bi Aisha, na alisisitiza hili na alitudhihirishia kupitia siku yake ya birthday kwamba yeye anaitwa Bi Aisha. Lakini pia akasema kwamba kwa sasa hivi ana mpango wote kuwa na mwanaume wowote duniani, lakini pia muda ukifika kuwa na mwanaume atajulisha. Na pia tusahau Diamond Platnumz akaulizwa kwamba vipi unaweza kurudiana na Tanasha, akasema kwamba Mungu akipanga unaweza tukarudiana, lakini pia mimi niliachana na Tanasha kwa sababu gani? Nikimwambia kitu hiki tufanye hivi tufanye hivi, tukaona hatukutani katikati, yani feelings zetu hazikutani katikati, tukamwambia basi mama, fanya mambo yako nifanye mambo yangu, lakini pia kama tutakuwa na muda kama imepangwa mimi na wewe kuoana tutaoana. Haya ni maneno ambayo alifunguka Diamond Platnumz kupitia Wasafi TV, alikuwa anahojiwa kupitia kipindi cha Good Morning, na hiyo siku ndio ilikuwa siku ambayo anatambulisha kwamba hoteli yake itumike kama karantini ya ugonjwa wa corona kipindi kile. Lakini pia bila kusahau hapo Tanasha bana atakuja tena Tanzania, na katika ujio wake Tanzania atakuja tu kufanya video na Nandy, lakini pia hatakuja kwa Diamond Platnumz. Sasa najiuliza kama atakuja, kama atafika Tanzania, akifika na mtoto au atafika mwenyewe, na kama akifika na mtoto, yule mtoto ataenda kwa Diamond Platnumz ili mtoto amuone Diamond Platnumz au akae na babake hata siku mbili tatu. Na kama hatofika na mtoto, kwa nini hatofika na mtoto? Na kama hatafika naye vipi Diamond Platnumz hatoruhusu kukumbushiana enzi na Tanasha Donna? Alafu unajua vitu kama hivyo, mtu ukiwa na mpenzi wako bana, mkikutana tu lazima hisia zipo, yani zinakuja kafu zinakataa. Kwa hiyo hisia zikifika zikiwa pamoja, watakuwa pamoja tena au hawatarudiana? Mimi sijui, manake lisimwalo lipo, na kama lipo basi itatokea, kwa sababu mpaka sasa hivi wanasema Tanasha Donna bana hana mpenzi wowote, lakini pia wanasema za chini chini kwamba Tanasha Donna anawasiliana ki chini chini na Diamond Platnumz, japokuwa tu kuna upande wa pili amesema wetu naye na Diamond Platnumz ndio hawaachani, wanakabana ile mbaya, na wanasema kana kwamba watarudiana ili wamlee mtoto wake, mtoto wao ambao wa kiume ambaye anaitwa Dylan kwa mapenzi yote. Sasa mimi sijui, lakini pia kuna comment section hapo, tuandikie habari yoyote ambayo unahisi iko sahihi au za chini ya kapeti ambazo unazipata. Mimi kwako wewe na kuita mjumbe wangu ambaye ni mjumbe ambao unaweza comment na ukatupa taarifa ambazo zinapatikana huko na huko, alafu tuka compile zikawa taarifa ambazo zipo konki ile mbaya. So till next time tukutane, mimi naitwa Shadi Romi, Mr Confidence kupitia hapa TITTLE the title. Karibu sana.